Kaka. Unajua leo ndo mwanamke wa kuoa. Sijui ulikuwa unakwama wapi kaka yani. Yule dada yuko faster. Hey.
Mafuriko. Nakwenda lakini naogopa. Naogopa sana. Afu anakataa kabisa kwenda kwa dokta wangu. Anataka tuende kwa dokta wake. Na licha ya hiyo, kaniambia kwamba tukitoka hapo eti kuna surprise, eti tuende nyumbani kwao. Afu naogopa sana.
Chris. Sasa tatizo liko wapi hapo? Eh? Tatizo hapo liko wapi? Unajua nyinyi mnachekesha sana. Yaani mnachekesha kweli kweli. Yaani nyinyi tayari mshafanya mchezo mbaya, alafu mwisho wa siku mnaamua kwenda kupima. Haya bwana, ya Ngoswe tumwachie Ngoswe tu.
Mafuriko. Hakuna jinsi. Acha niende tu.
Ila kaka, kama vipi uahirishe tu. Maana nikikutazama na kuona haupo sawa kabisa.
Nenda ukamfuate Mwasi. Upe pesa mtaji. Kaniambia kwamba mume wake amempa ukimwi. Na pia Mwasi ana ujauzito wangu.
Mbona kama sijakuelewa vizuri hapo?
Usichokielewa ni nini?
Nisichokielewa mimi, mimba, ukimwi. Hivi wewe utakuwa mzima kweli?
Mafuriko, kuna shida?
Chris, tusifichane kitu. Wewe mimi umechagua kuwa ndugu yako mimi. Mimi ni ndugu yako, tusifichane vitu. Chris,
Mafuriko, nimeshakwambia kwamba ana ujauzito wangu. Mtaji na utoa kwa sababu ya mtoto wangu.
sasa na hiyo huu ukimwi inakuwaje sasa?
Nimeshakwambia kwamba mimi nipo sawa. Mimi nipo sawa, sina ukimwi, nimepima nipo sawa.
Oh, hey. Chris, wewe unatania mambo ya ukimwi ni mazito, ujue ukiyazungumzia vitu unavichukulia vya kawaida, kivitu vizito hivi. Haya, sawa bwana.
Mke wangu, nimekuletea matunda. Pia nimeongea na daktari, ameniambia kwamba tunahitajika twende tukachukue dawa. Hofu yangu ni kwamba hupendi kula chakula, ila cha kutambua ni kwamba dawa hizi ni muhimu sana kwenye maisha yako.
Mume wangu, hivi unanipenda kweli? Naona unanijali sana. Sitaki, niache.
Wewe ni mke wangu. Kiapo cha shida na raha bado kinanitafuna. Pia mtazame mtoto wetu, bado anahitaji upendo wa baba na mama. Hivyo unatakiwa kuishi.
Mume wangu, kwa nini unanihurumia? Kwa nini unahofu na maisha yangu? Nimekuwa msaliti katika ndoa yetu. Acha nife mume wangu.
Kuteleza sio kuanguka. Amini kwamba unaweza ukasimama tena kwa imara. Kitu muhimu ni kumrudia Muumba wetu. Fanya ibada, tuzidi kumuomba ili atujalie mwisho mwema. Simama imara, ondoa hofu, unaweza. Sawa mke wangu, amini inawezekana, wala usina hofu. Haya, chukua tunda sasa. Haya, kula tunda tukachukue dawa. Sawa.
Asante. Karibu.
Asante. Mafuriko kwa?
Mafuriko ametoka kidogo, ameenda na gari, lakini muda si punde atarudi.
Wow. Usijali. Tena ndo vizuri ujue. Unajua nini?
Yes.
Kabla tujaenda kupima hospitali, nataka unipe kidogo. Haiko hivyo, una shida?
Baby. Kumbuka kwamba ni siku yetu muhimu sana. Haya ni kama kawaida kwetu. Naomba tuende kwenye swala muhimu kwanza.
Babe, najua bana.
Nisikilize kwanza.
Lakini ndo nikatalie.
Sio kwamba nakukatalia,
Yaani naona reaction yako kama hujanimiss.
lakini ungenisikiliza kwanza.
Eh.
Yes.
Hujanimiss.
Nakumisi, lakini acha tumalize kwanza yote haya.
Mm.
Cha kudeka huyo.
Shikamoo kaka.
Maraba, naona mida ya zawadi imefika sasa.
Mm.
Maana nimesubiria muda mrefu mpaka nikataka niondoke nyumbani nikaona mambo mbona kama yanakuwa mengi leo, hadi za uongo uongo hizi.
Kaka naona haraka sana jamani. Ndo kwanza nafika. Mm.
Aya, hiyo zawadi yenyewe iko wapi? Kibegi chenyewe kidogo hicho, zawadi gani hiyo?
Eh. Ni surprise. Eh.
Eh.
Tumekuja kupima afya zetu kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Ah. Okay. Ni mchumba wako huyo, sio?
Mm.
Ah. Sawa, iko hivi. Leo kidogo imetokea hitilafu kule laboratory. Kwa hiyo kwa leo hatufanyi vipimo vyovyote. Kwa hiyo naomba mtusamee kwa hilo. Nadhani siku nyingine tu tutafanya hivyo.
Basi sawa. Basi sawa Chris mpenzi wangu. Kwa kuwa tulikuwa na mazoezi mawili, la kwanza ilikuwa hilo la upimaji, ndio hivyo tena limeshindikana. Zoezi letu la pili la leo ni la utambulisho. Chris, yule ni Dr.
Naam.
Sam. Anaitwa Dr. Sam. Ni kaka yangu. Kaka, huyo anaitwa Chris, ni mchumba wangu. Na tunatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Mbona kama uko sawa?
Nipo sawa.
Chris mpenzi wangu, naomba nitizame usoni. Samahani.
Ray, hiyo ndio surprise ulioniahidi? Inaonekana kaka yako hanipendi. Hapo unasema kuna ndoa. Bora tuachane.
Hapana. Chris, usiseme hivyo. Mimi nitakuwa mgeni wa nani Chris jamani? Mimi hata nioa nani sasa naenda mwanaume wangu Chris, usinifanye hivyo. Chris, usinifanye hivyo Chris. Nitaongea na kaka, labda atakuwa yupo sawa.
Nikwambie kitu.
Niombe chochote mimi nitakubali.
Kakako akikuuliza kwamba tuna muda gani kwenye mahusiano, mwambie tuna muda mchache sana na hatujawahi kufanya kitu chochote.
Kwani unahisi atauliza hivyo kweli?
Usipofanya hivyo utanipoteza kabisa kwenye maisha yako.
Lei. Lei. Wele. Naomba kama uko chumbani huko, njoo hapa tuzungumze mimi na wewe. Lei. Sasa wewe mimi namuita leo unakuja kufanya nini huko? Eh? Okay, Lei yuko wapi?
Mungu, kwani shida ni nini?
Ah, jambo nilokuuliza nimekuuliza Lei yuko wapi?
Yaani umetoka huko unakuja unapiga makelele, Rei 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 hayupo. Shida ni nini?
Mke wangu, sikilize. Nimekuuliza Lei yuko wapi? Swala la kwamba sijui kafanya nini, sijui vitu gani, hivyo havikuhusu. Zaidi zaidi nimekuuliza Lei yuko wapi, nijibu. Kama huwezi kunijibu kaa kimya.
Sasa baba unanigombeza au? Mungu, mbona unanilazimisha nikuvunjie heshima? Mbona unaniforce yani nikupandishie sauti eh? Alafu mimi nimechoka. Nyie si ndio mmetoka hapa asubuhi na surprise zenu mmeenda kusurpriseiana huko.
Sasa okay, sawa, kama tumetoka, ina maana hapa si ndo nyumbani kwao?
Sasa mbona unaniuliza mimi sasa hivi Rei yuko wapi?
Wewe unadhani haya akitoka huko anarudi wapi? Eh?
Baba. Baba. Mimi sitaki. Sawa, kwa sababu sasa hivi nawaona tu, nawaona mnanitenga, mnaninyanyasa, sasa mnanichukuliaje? Rei hayupo.
Si hayupo, si ndio? Unajifanya una mdomo mdomo sana wewe.
Yaani afadhali umerudi. Ehe. Ni kitu gani ambacho umemfanya mume wangu mpaka ananikasirikia mimi kiasi hichi? Mmefanya na nini huko?
Wifi. Kwani amekufanya nini kaka?
Nisikilize kwa makini wewe. Mwanaume wangu sio akuja na kunitreat mimi hapa kama mtu asiyemfahamu. Ananikaripia mimi kama mtoto mdogo. Hataki hata kunisikiliza. Leo hii mimi nagombezwa kama mtoto. Ni kitu gani kimetokea huko?
Yaani wifi, unajua kabisa leo ilikuwa ni siku ya kumtambulisha Chris na kwa ajili ya kufanya vipimo. Tumetoka, tumeenda, tumefika pale. Yaani kaka baada tu ya kumuona Chris, yani sijajua reaction alikuwa nayo. Yaani alikuwa okay, lakini baada tu ya kumuona Chris akabadilika. Yaani baada tu ya kumuona Chris akabadilika. Sasa sielewi. Sielewi, yani sielewi.
Wewe. Isije ikawa Sam anafahamiana na Chris.
Oh. Labda inawezekana.
Kwa hiyo baada ya hiyo surprise yenu kuharibika na mambo yote kutokea, Chris amesemaje? Kasitisha ndoa au?
Hapana.
Yeye amesema ndoa tutafunga vile vile. Lakini bado mpaka sasa sijajua msimamo wa kaka Sam.
Oho.
Ukoje?
Lei. Hivi ile ndo zawadi ambayo ulisema kwamba utaniletea kazini kwangu pale?
Ndio kaka, na yule ndio mwanaume ambaye ameonyesha nia ya kunioa.
Lei, unataka kuniambia kwamba huko kwenye mahusiano na yule kijana? Naje kama uko kwenye mahusiano na yule kijana, mna muda gani na mshawahi kukutana kimwili?
Nahisi karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama, nahisi kudhoofika kila siku enda kwa Mungu. Maumivu yanachoma nafsi.